Wanakwambiaje, kisichokupendeza machoni basi kitakupendeza rohoni. Kikubwa kuwa na upendo tu mjini, mambo yote yanakuwa yanaenda sawa sawia, mambo yanakuwa yanaenda burbur. Hii hapa ni Chekecha, nikwambie karibu kupitia Epic TV, ambapo Epic tunakwambia si ya kikawaida. Usiache kusubscribe channel yetu YouTube kwa jina moja tu, Epic TV Tanzania, Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia jina moja tu, at Epic TV Tanzania. Napo usiache kwenda pale comment, follow, like, jiachie. Unaambiwa mtoto wa mjini jimwamba fai. Nahodha ndo niko hapa, Zakia binti wa Rahim ndo jina langu. Ukiniita nahodha utakuwa hujakosea zaidi. Nakwambiaje siku zote hadhi yangu ina thamani kuliko unavyodhani. Mimi na wewe hatuendani abadani asirani. Na leo tunayo mengi ndani ya Chekecha kama ilivyo ada. Nitakupa mtetemo wangu wa leo. Unataka kujua unatokea wapi? Usiondoke. Tusisahau tuna kibaraza pale kati. Unataka kujua kibarazani leo kunani? Mambo ni hivi. Usiondoke. Binadamu nawaambieni, nilijua mtasema, na huu ndo mtetemo wangu wa leo unatokea pale Jahazi Modern Taarab kipindi hicho kabisa. Nimeamua kurudi nyuma kwa sababu kuna binadamu wamekosa staha leo hii. Kuna binadamu wanakuwa na maneno maneno, wakiona kidogo mambo yako yanakuendea oya oya, basi wamekuwa wakiongea sana. Leo mtetemo wangu unatoka kwa Bi Hadija. Leo mtetemo wangu unatoka kwa Bi Hadija Yusuf, anakwambia nilijua mtasema, lakini endeleeni kusema, kwani maneno yenu si tindikali kusema yatanitoboa ngozi, nikashindwa kung'ara mjini. Pia maneno yenu si ukuta kusema mkinizibia nitashindwa kupita. Afu maneno yenu kumbukeni si sumu kusema mtaniwekea kwenye chakula hata nikashindwa kutoa pumzi yangu. Lakini namwamini Jalali ndio amtoa kila jambo, namwamini Mwenyezi Mungu ndio mweka yote mjini. Kwa nyie endeleeni kusema, endeleeni kuongea, endeleeni kutalk talk nonsense. Nimeongea Kiingereza kuonyesha msisitizo. Mtetemo wangu wa leo ni kutoka kwa Bi Hadija Yusuf, anakuambia nilijua mtasema tu, nilijua mtaongea, ila najua kinachowauma ni mimi kurudi kwa hani yangu, najua kinachowauma nyie ni mafanikio yangu, basi mimi wala hayanipi pressure wala hayanisumbui mjini. Kwa hiyo niwaambieni, endeleeni kuongea, endeleeni kunena, endeleeni kusema, mimi wala sijali. Nipo tu nimetulia, mtoto wa kike sina neno. Na huo ndio ulikuwa mtetemo wangu wa leo kutoka kwa Bi Hadija Yusuf, kupitia pale Jahazi Modern Taarab ndani ya Chekecha. Tukapata mapumziko mafupi, tukirejea tunarudi na kibaraza.
Epic TV, si kikawaida.
Nilikwambia usiondoke, kwani mambo mazuri na matamu ndio yanakujia sasa, na kibaraza ndo hichi kiko hewani. Tuje hapa tukuchambe, tukuelimishe, tukufundishe. Ni kibaraza pekee ambapo unapata burudani zote kama hizo. Nahodha ndo niko katikati yao hapa. Nipo pembeni yangu nina mjomba wa wajomba huku, usisahau. Ukimwita Tibaijuka utakuwa hujakosea zaidi. Pembeni yangu nina Tina Kichuna Kinyakyusa. Na leo ndani ya kibaraza bwana, jambo ambalo tunalizungumzia kubwa haswa ni nyie wakina dada ambao hapa tunazungumzia kina dada, tunazungumzia kina mama ambao hampendi kujishughulisha. Kuna wakina dada leo, kina mama leo wamekuwa wamekosa haya mjini. Akikaa yeye kutwa, yani akikaa akifikiria akili yake na wazama bwana. Akikaa akifikiria akili yake na wazama madanga. Sasa hizo zama nawaambieni zimepitwa na wakati. Leo natamani tuwaelimishe kidogo, hatutaki kuwachamba sana, ila tunataka tuwaelimishe kwamba hizo enzi zimepitwa na wakati. Na Tibaijuka leo tunaye hapa bwana, huyu ni mtoto wa kiume, huyu ni kijana, lakini tumeona ana utofauti kidogo. Tunataka tuwafundishe leo kama tulivyowaambia, hatutaki kuwachamba sana, msizoee kama kila siku kibaraza kinachamba tu. Tibaijuka, karibu ndani ya Epic.
Naam. Hiyo mada huanza, nianze na wewe na jirani yangu hapa, mnafanya shughuli gani? Tusianze kuchamba majirani kwanza.
Kama nilivyokuambia, mimi sichambi leo. Sichambi, hatuchambi kiujumla, hatuchambi leo.
Jihusisha na nini?
Wewe unadhani unanijua biashara zangu zinafika mpaka kwako au uongo?
Kweli mimi kama mimi hapa ni kijana wa kiume, najihusisha nauza karanga, karanga za mayai, shona, lakini vijana wengi wa kiume naona akishakuwa wa kiume hawezi kufanya shughuli, sana shughuli hizi ni za kike. Sio kweli aise. Vaa suruali yako, huna hela, huna kitu. Yaani sijui ni unafanana na kitu gani niseme. Kwa hiyo tusiseme sana, sana wanawake, wanaume na sisi bwana ni wavivu. Tukupe tu hiyo.
Yamehamia huko tena.
Nidanganye ili iweje?
Ushaona? Kama kuna mwanaume ananiona hapa asione natoa siri za kambi, sisi wavivu. Bwana, tuanza wanawake nyinyi ndo mama zetu.
Tumeshika usukani sasa hivi.
Sasa mkilala nyinyi tunaanza inabidi kwanza tujifunze kwenu. Wakina dada, nasikitika sana, unakuta msichana mzuri, ndiyo uzuri, hila uzuri bila pesa, bila akili, mama unapuyanga. Tena upuyanga kidogo, kama ilikuwa uende kaskazini unaenda mashariki. Na kinachotakiwa mtoto wa kike usitegemee mabwana. Mabwana wenyewe sasa, mabwana nani? Bwana Jumatatu yupo kwenye kibanda cha mpira, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Sasa wewe unapokaa unamtegemea huyo bwana ambaye kila siku za wiki yuko kwenye kibanda, na wewe ukakaa ukasema nasubiri, mama unachunda. Uvae kijola kipya, wewe uende saluni, zile nywele zenu si mnasema si mna crochet au crochet nywele ufanye chochote, unakaa tu umepuyanga. So kinachohitajika msitutegemee bwana. Ukitegemea unalala wewe.
Tibaijuka, mimi nakufahamu wewe umeanza, umesema unajishughulisha na biashara zako za unauza karanga. Na ninalifahamu ulianzia kipindi ukiwa chuo na kipindi kile ulikuwa unanunua, lakini sasa hivi umefikia stage ambayo unazipika mwenyewe, yani unaziandaa mwenyewe. Kwanza ni kipi ambacho kilikuvutia mpaka ukasema siwezi nikakaa hivi hivi? Najua mwenyewe unasemaje kwenye mafanikio ya mwanaume mwanamke yupo nyuma. Kipi kwanza kilichokuvutia au ni bidada wifi yetu alikuambia kwamba
Kikubwa cha kwanza nilikuwa sina hela, sina hela. Yaani ukiwa una hela unapata vitu vingi vya kufanya. Ukiwa una hela bwana, huna hela ya kula, huna hela ya nini, unafanyeje? Au sijui lolimodo, sijui nimemwangalia nani anakuja baadaye. Cha kwanza nilikuwa sina hela, nikasema nifanyeje? Nikapata kihela changu kidogo, afu mtaji si unafikiri ni mkubwa. Nilianza na kama shilingi 15,000 tu. Then sasa hivi mtaji umepanda, sitaki kusema sana, nitapofika huko juu juu zaidi nitarudi tena hapa kusema mtaji wangu umefika kiasi gani, ila haihitaji hela nyingi. Shona, ndio hivyo. Njaa.
mchawi njaa.
Chawi njaa.
Mambo pambe tu. Kichuna, naona unacheka sana. Tuhamie kwako. Unajishughulisha na nini kwanza kabla tujaenda mbali?
Mi kama kaida yangu muuzaji maarufu kabisa askilimu.
Aje. Mama kulambisha.
Mama kulambisha lambisha kumungunya mungunya. Mambo kama hivyo.
Tulikuwa tunawazungumzia leo wanawake ambao hawapendi kujishughulisha. Nadhani una mashoga wa design hiyo. Kuna mashoga leo hii akikaa stori zake kuhadisia, mimi natamani kile kijola fulani lakini ngoja nimwambie fulani. Au mashoga nadhani unao.
Nao wamejaa tele nakwambia.
Nataka uwape neno kidogo.
Nataka yani mashoga zangu kwanza mtanisamee. Nataka niwaambie mashoga zangu nyie. Sisi wasichana tuna matamanio yetu mengi kabisa, lakini tusiwategemee mabwana. Uza mambo na nili askili kwa mfano kama mimi nauza askilimu. Mwenyewe nadhani unajua. Vilosheni losheni hivi, si yani sitamani kabisa eti kusema sijui eti nataka na shida labda na visendo, sijui vilosheni, sijui vinini eti mpaka nimpigie simu Juma. Hello Juma, na shida shilingi 5,000. Hapana shoga yangu. Hela yangu nazama kwenye hazina yangu ya mtaji wangu wa askilimu, vile vifaida faida vile, naenda zangu Kariakoo au Tandika au Tandale, naenda zangu naenda kununua zangu kilosheni changu, natia vimaji vyangu kama kawaida, mambo ngali ngali. Lakini eti niseme eti sijui nimpigie sijui nani Juma sijui Hussein, mwenzangu mambo yote siyataki.
Shoga yangu kibaraza kinaombea, nimesikia Juma tena hapo shoga yangu leo imenifanya hivi. Ndio shemeji nini?
Wa, nimetolea mfano tu kwani Juma kwani umjui?
Juma popote ulipo shoga yangu, bwana wewe utegemewi huku.
Kabisa mwambie ategemewi. Hakuna kitu kama hicho. Ha? Kwanza sasa hivi shoga yangu bwana, bila yale mambo yetu akupi hela yake. Upo. Sasa utatumiwa na ngapi shoga yangu? Umetamani visendo uende. Umetamani wanja uende. Umekuwa tambara deki. Kama mwenzangu mimi siyataki mambo, na maana nimejianzishia kimtaji changu 10,000 tu shoga yangu. Mbezi viubuyu nimenunua, virangi nikanunua, nikatia visukari, mambo mwake mwake.
Kikubwa kulamba tu mjini.
Kulamba kulamba, yani kulamba ngumungunya, mambo ndo kama hayo, mdomo uchachi.
Kikaa kibarazani kama hivi aka cha cha cha.
Kama kawaida.
Tibaijuka, umesikia mambo ya kulamba?
Hapo nijazie hapo aliposema watu sasa hivi hawezi kutoa kitu chake utumie kabla hajakutumia.
Kuna mambo yale wanasema yale ya kuongeza kutoka huko Kongo, ndo washapaka. Umekula 10,000, huduma unaotoa 50,000. Haya, kama uko tayari mama lala. Anakupa bia, wanasema bia tatu, ila yani kama umekunywa kreti 5. Kwa hiyo ukibweteka unatumika, alafu unaisha. Alafu kitu kingine cha kujazia hapo hapo, pia mtu anapoanzisha jambo lake tuwe na roho za kuwa, yani kushiriki nao au kuwaungisha. Mtu ndo ashaweka ndizi zake hapo barabarani, wewe tena unapita. Sasa ingine hata kama mfikirie labda anasomesha, mwingine naye ndo anaanza maisha, pita pale muungishe ndizi tatu, ndizi mbili, Kama wewe ulibeba peleka nyumbani au kuta watoto barabarani, haya. Ukimuungisha kwa njia hiyo mtu anapata moyo kulikoni mtu wewe unamuona jua linampiga nini, jua yani ndizi zake anarudi nazo, mtie hata moyo basi, muungishe hata mbili. Sio kwenye ndizi tu, kwenye mambo yoyote, mtu yoyote anapoanzisha jambo lake. Unajua hili aibi, atumii njia yoyote ambayo inamuingiza mtu matatizoni au yeye kuingiza roho yake matatizoni. Kwa nini usimsaidie? Kwa nini usimuungishe? Zaidi ya sana wengine tena majungu. Bwana we, unamuona yule? Siku hizi kawa yaya. Yani mimi sasa hivi kuna vijana wenzangu na shughuli ninayofanya wananiona maskini. Ila ukikutana nao sehemu za starehe jina linabadilika.
Papa wewe.
Papa, papa. Wewe una wazimu? Unamuuliza una wazimu, unabwata? Tena hajui wewe umetoka Msangazalala huko. Ushafanya biashara zako, jua, vumbi nini. Na alikuwa anasema hivyo. Kaishiwa, kaishiwa. Haya, umepata. Mgongoni. Mgongoni. Una nini? Unamuuliza una wazimu? Anakutolea macho. Kwa hiyo bwana ndo hivyo. Tusapotiane, majungu majungu hayafai.
Wanawake kama hivyo jamani, mtachunda mapema. Siku hizi wanawake wanachunda, unakutana na dada anakwambia sura, mtoto mdogo sura imemkoboka kwa ajili ya kudanga. Mtoto mdogo imemkoboka sura kwa ajili ya kuombaomba. Yaani siku hizi wanawake tumekuombaomba jamani. Ili tuliongea uongo.
Ukweli shoga yangu, hata hujakosea.
Siku hizi wanawake tumekuombaomba jamani, tabia tuache. Si tabia nzuri kabisa, tujishughulishe, tujishughulishe. Biashara zimejaa kibao siku hizi mjini. Tufanye hata kwenye mitandao, lakini siku hizi tukikaa dada Instagram tumwangalie, Ambalulu kafanya nini? Fulani kafanya nini? Fulani kafanya nini? Tibaijuka kafanya nini?
Tena unayemkuta anayefanya vitu hivyo sasa. Hasa Hambalulu mwenzie ana kishughuli chake mwenyewe anafanya. Mziki labda ana biashara zake zingine, anavaa nywele nzuri, anafanya nini? Hasa wewe huna hizo shughuli. Unataka ya Ambaluti ndio anakukuta yale makubwa. Jambo zito nene uweze kulibeba. Kwa hiyo bwana, mambo ya kuiga hayo mitandaoni hayo ndio yanazidi kuharibu. Mtu bora hela yake afanyie apate bando, aingie mtandaoni, aingie TikTok, unakuta tena mtu ndo kabinua nataka ndo shape ndo kama hivyo, shape matatizoni. Kwa hiyo bwana, sio mambo mazuri, tujitahidi bwana, tufanye kazi. Mambo ya kuigaiga mitandaoni hayo, basi iga mambo mazuri. Gigy Money sijui nani kafanya hivi na hilo hilo, kumbe mwenzio behind hayo anayofanya ana mambo yake anayoyafanya ambayo yanamsababisha uone yale mazuri ambayo unayaona pale. Kwa hiyo kikubwa, iga vitu vizuri, sio wanawake tu, tupo kwa wanawake. Mimi na mimi jinsi yangu jamani, matatizo yapo mengi. Alafu sisi ndo mababa tunasema ndo vichwa vya familia ndo nini, tunaanza kuharibu sisi na nyie mnafuata. Ingawa na nyinyi tunawaambia msitufate, mkitufuata ndo kama hivi. Ila wanawake bwana, sasa hivi kuna baadhi ya wanawake nao tusiwasahau, ndo wanatulea tena ving'ati. Wanaofanya kazi wale wanatulea, ndo vijana wazuri, wana kijana kapendeza sijui nini, behind kuna mama. Kwa hiyo bwana, mama jitahidini mfanye shughuli, wanawake wakina nani, yani siku nyingine itapofika zamu ya wanaume usinikose ndugu yangu, kwa sababu na sisi behind, yani bora hata wanawake saa nyingine kuna wanaume wanadanga, unajua hiyo. Siku nyingine tumalize hapo, ila ndo kama hivyo, tuige mambo mazuri mtandaoni.
Habari nzito.
Yeah.
Kuna jamani, kuna habari mpya huku mjini. Kuna wanaume wanadanga.
Uamini?
Sijawahi kuona.
Uamini?
Sijawahi kuona wala kusikia.
Wewe mfikiria, Jumatatu yupo geto, Jumanne yupo geto, akitoka zaidi ameenda kwenye gym, amerudi, anafanya shughuli gani?
Anakuambia anatafuta six pack.
Anatafuta six pack. Kwa hiyo ndio hivyo, behind, yani nyuma yake Kuna jimama fulani hapo linafanya shughuli yake. Sio jambo zuri kwa kweli.
Kwa kweli.
Una uhuru. Cha kudanga hakina uhuru. Halafu yani kina mwisho. Danga afi. Hana familia. Hela za watoto wake za ada, za tuisheni, mama unabeba.
Wanakwambia siku zote mtegemea cha ndugu ufa maskini.
Dhambi, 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 unawadhulumu watoto wa watu, we mtu mzima tena, uso huo ushakuwa mkubwa wewe, uso ushakomaa. Sijui majira yote ya dunia yameukuta, kiangazi, mvua, jua, sijui masika, sijui kipindi cha kumbikumbi, chote umekula vyote. Kwa nini ada za watoto wa watu hizo, hela ya tuisheni?
Unang'ang'ana nazo.
Ndio hivyo bwana.
Jamani, mshaambiwa uso umewashuka, viangazi vyote, majira ya mwaka yote yamekupitia, lakini bado upo mama. Wanaume wako, madanga wapo, siku hizi wenyewe wanaita wenyewe mabusheri, sijui mabusheri.
Tuna majina mengi wanaume. Yaani yote ile kutusomba.
Mwabe.
Mnatuchuma ulete. Dadi 10,000. Sijui nini savana. Sijui nini. Yote hayo majina mmetupa sisi jamani, uwe na huruma saa nyingine.
Na nyie mna moyo.
Naenda huku na rudi nyuma, mimi mwenyewe inabidi nitetee jinsia yangu. Ushaona na nyinyi mnatuchuna sana. Unakuta tena mdada, haya. Papa anakupapasa. Una 10,000. Papa ada imeisha ya mwaka wa kwanza mtoto wa chuo. Papa ila tuisheni, papa ila kula. Asubuhi watoto wanakuangalia hivi macho ndii. Unakuta mtoto ndo kafanana na wewe mijicho kama ya kwako. Kopi yako inakuangalia asubuhi, baba naomba hela. Umempa nani? Zainabu. Sio jambo zuri kwa kweli. Tunawakwamisha watoto, tunakwamisha familia. Watu wanakimbia familia zao.
Kuna watu siku hizi ukipishana nao njiani shuti anakula kona, tunavoogopeka.
Kisa nani jiuliza? Zai. Zai hataki kufanya nini? Hataki kuuza machungwa. Mtaji ile basi siku ya kwanza jamani nilikuwa natafuta mtaji, acha nidange kwa mara moja alafu huu mtaji niufanyie. Hey, poda, makeup, nguo nyingine mpya kuingilia kazini kwenye kudanga. Ndio anachonunua. Nunua kitu ambacho kitazalisha. Ushaona eh? Kwa watu wengi wanakosea hapo. Kwa hiyo unavodanga, jua unavodanga. Nyuma huko kuna watu nawatesa.
Kweli.
Wanaume tena ndio mkitushika tena wamenishika kipara tena. Nakupa hela zote, chukua mama.
Mijino nje nje nakwambia.
Tena na nguvu. Ai, stori hizo za kibiblia Adam na Eva unafikiri alimshawishi huyo na si nini nyinyi? Kwa hiyo bwana mnaumiza familia za watu, wadada mnaofanya kitu kama hicho. Mama wa watu kamvumilia ule bwana, labda ndo kanivumilia, sijui mimi tena alikuwa kapuku maskini. Ushaona eh? Wamechomelea sijui wote, kibanda wamejenga wote, labda na kazi ya mwanamke kahusika kuitafuta mwanamke mwenzio, au hiyo hela. Unajua kuna wanaume wana aibu. Kuna wanawake, kuna mama mmoja pale mtaa naoishi mimi, anacheza mchezo, anakusanya, anauza vitumbua nini, amepokea hela mchezo ameweka ndani, yule baba akabeba.
Naye anajiita mwanaume akipita nje.
Na yeye mwanaume akifika sasa, bora Zai. Sijui nani, sijui nani, sijui Zai alinifanyia nini, nimng'ang'ania Hadija labda haya. Ushaona? Kwa hiyo sio jambo zuri. Ushaona? Mwanamke mwenzio kule nyuma unamtesa. Yule baba tena ndo wewe ndo mdogo mdogo, yule mama ndo kashaenda eji labda huko, kashasoma kilomita zimesoma wanasema sasa hivi. Haya, binti mdogo mdogo unachukua. Mama labda hela yake ada, kodi. Kwa hapo tunafilisha mambo mengine. Kwa hiyo hata hivyo usipomfikiria mtu mwingine, fikiria tu maisha yako. Kuna leo, kuna kesho. Hujazaliwa naye, danga anakufa. Vitu vingi vinapotea ila utabaki wewe. Huna chochote sasa. Una mtaji, una nini? Na kwa swala la aibu tena baki macho hivi.
Jamani, akina dada mmesikia yenu hayo. Muache kudanga, muache kutegemea mabwana. Siku hizi kila mtu apambane na hali yake mjini. Mama akasema tufanye kazi. Tufanye kazi jamani, choma hata miogo asubuhi. Jamani, chomeni hata miogo asubuhi. Jamani, mbona biashara zimejaa kibao mjini? Mtu mnashindwa kujishughulisha kazi, ukiamka asubuhi unaanza, leo nimtafute nani leo? Asubuhi umeamka hata mswaki hujapiga, masufuria yanafoka maukoko huko ndani.
Umbea, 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 umbea. Yaani
Unakuta mwingine hata mwiko hajauosha ugali upike jana usiku, lakini kaamka asubuhi hajapiga mswaki, hajaoga, kavaa na yes, nakwambia yani kavaa tengele kafunga hapa, yani ananuka kikwapa shogangu.
kwa kuwapa pongezi majirani zao.
Yani amekaa kibarazani utasikia Shoga yangu nikupe ubuyu, mtoto wa fulani kafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Inakuhusu nini? Hata kama malaya si wa kwake, kwani anatumia kitu gani? Anatumia kifaa chako cha kwake. Jamani, kuna mama mwingine sijui hata ameumbwaje. Yaani kuna mama mtu mzima na heshima zake na mvi kabisa mpaka za kope zimemtoka, lakini akianza kusugua mguu kusema watoto wa watu, mama.
Watu kama kupongeza sasa wenzao. Zai, zai, zai. Sasa yeye sasa kwa sababu ana shughuli anakupongeza. Mama, usiku napiga kelele sana. Mfanye taratibu na wazimu.
Na wewe ukafanya umekatazwa, kwani kifaa una?
Ukikosa shughuli unasikia mengi, ila umeshafanya shughuli zako umechoka usiku, usikii lolote. Hata ndo wale wanaopaa usiku wanafanya yao kwa unawabana watu wengi.
Kwa nafasi.
Wewe taratibu mtoto, kiuno hicho umi kinakuhusu, kwa sababu tu hajachoka, hajafanya shughuli, hana kazi na hana hata hela. Anaanza
Yes, anajua akiamka asubuhi anampigia Juma ninaumwa.
utanipa sukari kijiko kimoja, sijui nini maandazi. Anadandia mpaka usiku inaisha. Na madanga yana masaa. Danga siku ya kwanza kama ikupa 30,000, siku inayofuata sio 30 hiyo hiyo, inapungua 20 mama, 10, mkopo.
Twende kazi. Mkono wa jahazi.
Kinachofuata umeisha, umelala yo. Ukifikia level hiyo umelala.
Hiyo baba, hiyo kweli umelala hiyo.
Na kuna yule jirani mwingine mwenzangu ajishughulishe kazi yake, akiona umenunua shoga yangu labda na nilio visukari hata kilo 3, ataunga ushoda, atakuganda shoga yangu kama kupe. Ili mradi tu mwanze wote mpaka mmalize wote ile sukari. Shoga yangu mimi ukija kuniomba shoga na kutimua na kukimbiza shoga yangu wewe, na kuambia kabisa nauza viaskrimu vyangu mie, najibana shoga yangu mimi nipate viela, alafu nimenunua vina labda vilosheni vyangu unakuja kuniomba shoga yangu sikupi. Na kuambia kabisa shoga yangu kama unanisikia na unisikie. Ushoga mavi mimi siutaki shoga yangu, naomba tuheshimiane. Fanya kazi. Kila siku nakwambia shoga yangu tuuze ubuyu, tuuze viaskrimu, tuuze vikaranga, utaki. Unaona nani kama superstar, unajiona nani sister du wewe. Shoga yangu mwenyewe ndo hapo sasa sister du bila hela. Mimi mwenyewe sister du, yani maeneo yangu mwenyewe unaelewa. Yaani kama sole muza wewe acha tu nakwambia, lakini kuna wengine yani sijui anajiona nani, sijui. Na kuna mwingine unamwambia shoga yangu kuna kitu nimekiona hivi na hivi, basi tutafute vihela tuchange labda yani tujishughulishe. Mwingine utasikia ai, mimi hata siwezi, ai mimi nanilio Hasani kasema atanigia hela. Shoga yangu Hasani ana demu wake na demu wake na mtu wake. Sasa mpaka huo mzunguko wote uishe uje aje kukurudia wewe shoga yangu ni lini utakuwa umechina shoga yangu. Fanya kazi, asiyefanya kazi na asile.
Vitabu vimeandikwa.
Malizia.
Unajua mtu kama huyo kuumiza kichwa yake kwake kazi ngumu sana. Alafu mtu kama huyo ukisema ndio ukae chini uanze kumshauri shoga yangu, bwana kuna biashara ya ubuyu, kuna 1 2 3, ukifanya hivi na hivi faida yake kubwa kweli. Anakusikiliza, anaingia mashariki, anatokea magharibi.
Na nakununia kabisa hata umuone.
Anakuona huyo mtu vipi huyu?
Mbona mfuatilia sana?
Mbona kapitwa na wakati?
Mi basi nikwambie, kuna rafiki yangu huyo mmoja. Hey, unafanya shughuli gani siku hizi? Naambia nafanya, nauza karanga. Wewe ndio ulipofikia huko, watu ulipofikia. Mimi nikasema hiyo hatua nimekufa. Kumbe kuuza karanga. Alishtuka. Alishtuka. Nikawa namuelezea sasa, akaniambia baba, biashara hizo ukielezea unajiona tajiri. Mimi mpaka nianze kwenye ubuyu sijui nafanikiwa leo. Ana mia sasa.
10 yani.
Hana hata mweupe. Ujue kapuku, anasema pecha lolo. Bora mimi na 200 mfukoni, vivocha tena. Una 200 Tigo Pesa nisaidie. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, msaada siku moja, siku mbili, tena ile bahati mbaya, bahati mbaya. Na ukiona rafiki yako afanye shughuli, shoga yako sijui nani yako afanye kazi, basi kwa kwanza baba kakosa, hana leo. Kama anafanya shughuli amekosa labda shughuli yake haijaenda vizuri, biashara yake haijaenda vizuri, unaweza ukamsaidia. Mtu hafanyi chochote, anakuomba, usimpe, hujafanya dhambi. Unamfundisha, we mbwa kafanye kazi. Kafanye shughuli, kafanye kazi. Kwa sababu gani? Wewe unavompa ndo unazidi kumlemaza. Atakapolala njaa siku hizi mbili,
Akili tamkaa sawa.
atakumbuka mizimu ya kwao. Atabeba kama gunia sijui nini, utamkuta barabarani au shughuli yoyote atafanya kazi. Wengine sasa wamefikia hatua wanakuwa wezi. Kuna wanawake wezi, unaamini?
Wapo wamejaa tele.
Tena wezi, wezi, wezi sana. Sio wanaume tu hivi wezi, wanawake wezi.
Unajua sisi kitu kimoja.
Tena wizi wa mwanamke, yani wizi sio wote, baadhi.
Wizi wa mwanamke mbaya. Anakuibia, yani umesimama hivi. Hivi, hata machozi utoi. Umelala wewe, hapa ameshakubebea cheni. Ushabebewa sijui nini. Visenti vyote vimebebwa. Kajuza mama akabeba vipi huyu mama? Kumbe mwanamke naye anaweza akakuibia. Wanaume si ndio? Wizi ndo wanasemaga upo kwetu sana sana. Wanaume ndo wanaiba, sio unafanya nini? Alafu sasa usipofanya kazi ndo mambo mabaya mengine yanakukuta. Umeenda huko. Wengine hawalipwi, unategemea naenda kwa danga bwana. Danga anipe 50,000, danga anamaliza hapo, anakimbia. Umekosa hela. Umekosa hela na umejidhalilisha pia.
Na siku madanga ya siku hizi mzangu yana madigrii. Wewe unakwenda na kidarasa saba chako B.
Njoo nidangie mimi. Danga mimi, danga mimi, nione sasa nilivyo, danga mimi.
Mwenzangu huo moto wa kuotea mbali. Sigusi.
Kwa hiyo yani hasa watu kama hao sasa kwa waganga. Mganga bwana, mimi sifanikiwi. Yule shoga yangu yule wa jirani, na hisi nachukua nyota yangu. Mimi kila anafanya. Anasema hivyo, hana lolote analofanya, amesubutu. Kaona wewe sasa umeingiza KTV, kifriji, sijui kinini. Anasema umechukua nyota yake. Yeye kalala. Chali. Tena bonge kwa na kifudifudi kalala hivi. Chali. Sasa wewe anakuloga na nini? Ukiangalia tena mdada watu ndio hata tunguli ulijui uje hata kuloga. Ila yani watu wana chale. Chale mgongoni, wengine wana chale usoni. Kwa sababu gani? Fanya kazi, jaribu kufanya kazi sasa tuone. Kazi hafanyi. Haya, mganga hata akikupa dawa, uenda unalala nazo ndani.
Huna cha kufanyia.
Huna cha kufanyia. Fanya kazi, hata ukienda kule ukibusti boost labda. Haya, tuseme labda kweli ulikuwa unalogwa, kazi ufanyi, uchawi uchawi. Una wazimu. Unamuuliza mtu una wazimu, unakuta mdada mzuri kaumbika. We una nini? Unamuuliza una utindio. Anakuangalia hivi. Kama kafika pale posta pale kwa Bismini alikaa hivi.
Hamnazo mdozodozo.
Anashangaa. Kwa hiyo bwana, tujifunze kila siku, yani mifano mizuri inakuja, yani wanawake wenzenu, wanawake wengine ambao wameshafanikiwa huko duniani kote. Sasa hivi mitandao, usipomwona mwanamke wa Tanzania aliyefanikiwa, utamwona wa Ulaya, utamwona wa nani, njia zao zile walizotumia. Kama una njia zako zingine, lakini ziwe tu salama, upate kufanikisha mambo yaende vizuri. Uache kusema wenzio wachawi, uache kusema wenzio wachoyo, uache kugombana na mashoga zako. Unagombana nao kwa sababu tu ufanyi kazi, unaona kunyima, ila hata hawana roho mbaya, wewe tu uvivu wako.
Na siku hizi hata hatupendi mashoga omba omba. Ukikaa, shoga yangu nikopeshe buku. Shoga yangu nikopeshe hichi. Siku hizi hatupendi.
Tena kuna mwingine anavyokuja anatia huruma, shampa sasa hiyo hela kwenye kulipa. Hapo kwenye kulipana kuna na mtihani.
Ndio hapo uhasama ndio ulipokuja.
Hapo usiguse.
Yaani kabisa, yani
Uhasama ulipokuja. Ndio unakuwa mchawi, ndio unakuwa mchoyo, ndio unakuwa ukumbuki fadhila, ndio unakuwa wana majina yao wanahitaji. Unajishaua, yani ubaya. Ili mradi tu asikulipe lile buku.
Hapo kwenye kulipana hapo.
Na ukifanya mchezo hakulipi ukilala. Hakulipi, hakulipi.
Tena nageuza kikuona yule pale.
Hakulipi.
Tena
Anakuvika ubaya ili tena tujishtukie, basi shoga yangu yaishe, ndio umesamee tena mama 10,000 yako sijui 1000. Ungeipata ile yako ungefanya kitu kingine. Mtu akikukopa na afanye kazi, mdai, hata polisi mpeleke.
Kwa kweli. Mimi hapo kwenye kulipana shoga yangu kwanza mmenigusa. Mmenigusa hata.
Wewe usiniambie.
Mwenzangu kuna mtu unamkopesha vizuri na akija anakufuata kwa wema, mstaarabu, unasema swala tano si ndio huyu.
Ndio. Kabisa yani. Oho.
Shoga yangu 1 2 3, siku fulani nitakulipa wewe, tena unavumilia. Ile siku alikwambia atakulipa unasema ngoja nivute siku mbili mbele. Siku mbili mbele unamtafuta, shoga yangu. Ukianza mambo tu mama yangu anaanza umeyachokoza.
Wanajichekesha.
Mama alilazwa. Babu alijikata.
Ushakuta anadai. Ushakuta na mtu anaona mdai sana kujichekesha. Anza kusifia. Zai umependeza. Ikijana umenunua wapi? Anaanza usahau tu deni. Hizi nywele jamani shilingi ngapi? Unamuuliza una wazimu zako.
Ni hela
Kumbusha deni. Anaingia huku, anatokea huku, anaingia huku.
Matatizo yanapoanzia.
Imeisha. Ugomvi, udugu jamaa unaisha.
na
Unaambia hivi ukitaka sio wote lakini ile kauli nasema tu kwa watu wavivu kama hao hapa. Ukitaka kugombana ndugu yako, mkopeshe au rafiki yako. Bora usimkopeshe rafiki. Mkopeshe yule ambaye unajua huyu hatuna ule ukaribu sana, yule atakuogopa atakulipa.
kali.
Yule namuweza bwana we.
Zoea.
Tunakulaga mlenda wote hapa na wazimu, simlipi mimi. Ila ukimkopesha yule ambaye umfahamu anakulipa.
kuliko yule ambaye Jumatatu, Jumanne mnachamba wote, mnaamka wote, mnafanya nini? Akupi. Wachache sana wenye roho hizo.
Sasa nakuwa kuzoea tayari, najua mimi unamuweza bwana kwa kunipeleka. Hata nisipomlipa yote fresh tu.
Ila ushauri mdai vizuri tu. Hela usiache.
Mimi nakudai mwenzangu, hata wewe shoga yangu nikikukopesha na ukileta nanili yaani nakudai hela yangu afu unaniletea fyoko fyoko, shoga yangu na mkongoto nakupa na hela yangu unanilipa.
Na ngumi.
Upo. Makofi unakula na pesa yangu naitaka na unanilipa. Bali ndio hiyo. Sitaki masiara kabisa katika hela yangu.
He, hata kama shinbuku.
Shilingi hiyo vipi nayo? Ungekuwa unakuja kuniomba shoga yangu hata iwe 50, mimi hela yangu unanipa na ukiniletea dharau nakupa makofi kama kawaida na 50 yangu unanigea. Sitaki kabisa kabisa.
Na hamna laki bila 50. Inaanza na 50, zinaanza hizo vichenchi chenchi vingine, ndio inafika milioni, ndio inafika laki.
Kabisa.
Mwenzangu
Ukinipunguzia 50 yangu una wazimu, inafikaje hiyo milioni moja?
jamani, kibaraza mwenzangu, kibaraza pambe leo. Jamani, wanawake wenye tabia zenu hizo, wakina dada wenye tabia zenu, nadhani mmetusikia. Kama imekuingilia kushoto likakutokea kulia, limekuingilia kaskazini likakutokea mashariki, nadhani limekufikia haswa. Muache mdozodozo, muache mseleleko, muache masuala ya vitonga. Omba omba siku hizi mjini hatuwataki. Tuwaambie kabisa, omba omba siku hizi wanaume washasema. Tibaijuka kawakilisha. Omba omba siku hizi no, hatuwataki kabisa hata kuwasikia. Tukiwaona kwanza tutakuwa tunawafanyia hivi.
Kwanza ukiomba omba, hata ukiwa mzuri, sifa zina viwango vinapungua. Mrembo lakini ndio unaomba. Mama unaomba sana. Ni mzuri ndio, kaka wewe handsome boy, sijui una six pack, ila unaomba, yani hiyo ila tu. Unaomba, ndio hapo sasa. Viwango vinashuka.
Ukipita dada anaomba yule, muoneni vile vile.
Kama mtu alikuwa anaelekea hivi sasa, akikuwa anaingia hivi.
Chocho moja matata.
Chocho, anajifanya ananunua maji dukani. Anakupa mgongo usimuone kwa sababu unaomba. Punguza kuomba.
Jamani, mnatununulisha vitu ambavyo hatuhitaji.
Na kutupeleka sehemu ambazo hatutaki kwenda kwa sababu moja tu, wewe ukinikuta unaanza kuombaomba.
Muache
Mimi sina sehemu ya kupeleka hizo hela kila siku tu jamani. Basi omba siku moja. Kila ukinikuta wana majina mazuri.
Aswa.
Ili mradi tu akupatie site. Akikupiga tu pu jelo. Afu aombaje hela za maana? Jelo, buku. Sengine ndo ukiongeza ndo nauli ufike sehemu unayoenda.
Utamsikia Shinbuku.
Wana majina yao, naomba jiti. Kwa wavulana sijui na wanawake nao wana majina yao, wana mambo yao, maneno yao kutamka pesa. Unajua pesa na majina mengi. Ili mradi tu akutoe kwenye reli. Ndio hivyo bwana, tujifunze.
Jamani, tujifunzeni jamani, kina dada, kina mama, leo tumewaambieni tujifunze, tujifunze jamani. Kibaraza cha leo tulikuwa hatutaki kuwachamba sana, ila tumewaelimisha kidogo. Muache tabia ya kuombaomba mjini. Wanaume wamesemaje? Mnawanunulisha vitu ambavyo hawahitaji, mnawapeleka njia ambazo hawaendi. Mnatubadilishia ruti siku hizi mjini kina dada jamani. Hebu kuweni na kidogo, kuweni na roho ya huruma. Jamani, sisi wanawake sisi tunasema tumeumbiwa huruma jamani.
Ndio mama zetu mnatulea.
Nyie wananjilinji nadhani ujumbe umewafikia. Nyie huko mlipo ujumbe umewafikia. Unaambiwa siku zote hakuna lenye mwanzo linalokosa kuwa na mwisho, na pia hata marefu yana mapana yake mjini. Sina roho ya mtutu mjini, kila mtu kumlipukia. Nimekaa nimetulia, sina neno. Ukitaka kuvuma basi vuma kwa upepo kidogo, angalau utakupeleka mbali masafa marefu, utapata kujua mengi. Na siku zote tunakwambia bahari ni haikai na uchafu. Utaelewa, utaelewa, mwisho wa siku tutakuacha nchi kavu na maisha yataendelea kama kawaida. Hichi ndio kilikuwa kibaraza cha leo kupitia kwenye Chekecha. Epic TV ndio channel ambayo unapata maujanja kibao, unapata maumbea, unapata mahabari, unapata kila kitu. Usiache kwenda kusubscribe channel yetu YouTube, jina moja tu Epic TV Tanzania, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Unaenda pale unajimwambafai, unajiachia, una follow, una like, una comment, chochote unachojisikia, ili mradi tu usivunje sheria ya nchi. Kila mtu aishi kwa nafasi, kila mtu aishi kwa kujitegemea mjini kama tulivyowaambia jamani ndugu zetu. Zakia binti Rahim ndo langu jina, ukiniita Naudha utakuja kusikia zaidi. Nimegurudumisha ili gurudumu kuanzia pale nilipokukaribisha mpaka hapa nakwambia bye bye. Ulikuwa na kichuna cha Kinyakyusa ukimuita Tina utakuja kosea zaidi. Nilikuwa na mjomba wa jombo ukimuita Tibaijuka utakuwa nalo hujakosea zaidi. Ndio tumekiendesha kibaraza cha leo hapa hapa Epic TV, tunakwambia Epic si ya kikawaida.
Epic TV si kikawaida.